Karibu sana mpenzi mtazamaji wa SakinaSDAChurch katika mwongozo, katika vipindi vyetu hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia siku ya Jumatano katika somo hili la 9, kichwa kinachosema jicho kwa jicho. Basi tufungue kwa ombi na Mwalimu Gwantwa, karibu.
Asante, tuamini na kuomba. Asante Baba kwa wakati huu wa kuweza kusoma neno lako. Sema nasi Bwana kupitia maandiko yako ili tukaweze kuelewa mapenzi yako kwetu. Naomba haya nikiamini, amina.
Amen.
Amina. Basi twende moja kwa moja katika uchambuzi wa hii siku ya Jumatano ambayo ina kichwa cha somo kinachosema jicho kwa jicho. Mwalimu Mlekwa, karibu.
Asante, nashukuru sana Mwalimu Sosthenes. Kichwa mtazamaji kisha kwisha tambulishwa ni jicho kwa jicho, na fungu letu ni Mathayo 5 mstari wa 38. Sijui, naomba tu tuanze kwa kusoma hapo
Mathayo?
5 mstari wa 38.
Nimesema ni Mathayo?
Ni Mathayo.
Ushaipata?
Na
Soma.
Tusome.
Hebu soma.
Mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigae shavu la kuume mgeuzie na la pili. Niendelee?
Unaweza ukaishia hapo. Mmesikia kwamba Sasa tulisikia wapi?
Yes.
Hebu twende hapa Kutoka 21 mstari wa 24 na mwalimu tupeleke Lawi 24 mstari wa 50.
Kutoka 21:24 nasema jicho kwa jicho, jino kwa jino, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu.
Yaani niliposoma hapo kidogo ilibidi nirudi juu kidogo mstari wa 21, 21, 21.
21, 21 inasema lakini akipona siku moja au mbili hataadhibiwa, maana ni mali yake.
Endelea.
Ngoja nirudie, nianzie 20. 20 inasema mtu akimpiga mtumwa wake au kijakazi chake kwa fimbo, naye akifa mikononi mwake, hana budi ataadhibiwa.
Ndiyo 20. Akimpiga mtumwa wake. Kwa fimbo,
Lakini akipona siku moja au mbili hataadhibiwa, maana ni mali yake.
Endelea. Nadhani nenda 23. Sasa nadhani amepata muunganiko.
23 ndio ile niliyoisoma. 23 anasema lakini kwamba pana madhara zaidi, ndipo atatoza uhai kwa uhai.
23. Unaona, nitaka hapo. Unaona? Kwa hiyo unaposikia jicho kwa jicho, haliishii tu wewe tunang'olewa jicho, kuna uhai kwa, yani walikotiwa kwamba inaweza ikafika stage labda umesababisha uhai umeondoka.
Kwa uhai.
Malipo yake ni nini? Uhai.
Uhai wako.
Sasa hilo ndio jicho kwa jicho. Sasa hiyo ndio iliyokuwa inaendelea huko, ambayo sasa Yesu alikuja akafanyaje? Akaiweka vizuri kusudi la sheria lilikuwa ni nini? Akaiweka vizuri kwamba mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho, lakini mimi nawaambia mtu akifanyaje?
Jicho.
Utaona hapo mtu akikwambia uende maili moja, mwambie tuongeze mbili, akichukua kanzu moja, mwachie na yani hebu soma pale sasa Mathayo 5, mtazamaji aelewe sasa kwamba kumbe ile Kutoka 21:24 ilikuja sasa, Yesu alikuja akasema nini kwenye Mathayo 5 mstari wa 38 ambao umekwisha isoma.
Inasema mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu.
No, nadhani unaelewa anachosema mtazamaji. Tusishindane na mtu muovu.
Mwovu.
Alafu tufanyaje sasa badala yake?
Lakini mtu akupigae shavu la kuume mgeuzie na la pili.
Alafu naendelea mwalimu Gwantwa hapo,
Na mtu atakaye kukushitaki na kuitwaa kanzu yako mwachie na joho pia.
Sasa mtazamaji, ndo jicho kwa jicho. Kipindi kile ilikuwa jicho kwa jicho, na lengo la kuwa jicho kwa jicho ilikuwa ni ziliweka zile amri, lengo ni kwamba bado ufunuo ulikuwa hujakamilika. Sawa, kwa sababu lengo ilikuwa ni kutoa haki. Lengo ilikuwa ni kusudi, ilikuwa ni kupinga kisasi, kwa sababu kama mtu ameua ng'ombe, sawa, mwamuzi inabidi aingilie kati katika ule mgogoro, si hivyo? Ndipo sasa Yesu, yani kipindi kile cha Kutoka walipewa sheria ambayo ukiangalia ile sheria ilikuwa ni kupinga kisasi, lakini pia kupinga mtu kujichukulia mamlaka kwamba ameua ng'ombe wangu na mwamuzi hajachukua hatua, naenda na mimi kuwa wa kwake.
Mm.
Kwa hiyo ziliwekwa hizi sheria. Alipokuja Yesu akasema tusishindane na mtu nani? Muovu. Kwa sababu gani? Unaweza akasema mtazamaji kwamba hii sheria haina fair kabisa. Muovu anapokupiga kofi ametumia uovu kukupiga. Unapotaka kulipiza kisasi inabidi na wewe uwe muovu ndio kufanyaje? Ndipo mlipize. Maanake ni kwamba unapolipiza kisasi unaongeza jeshi la shetani na unajiunga nao. Hautakuwa tena upande wa Mungu, tayari utakuwa na upande umeshahamu, uko upande wa shetani. Mengine ataongea mwalimu, lakini ili sheria jicho kwa jicho ndiyo ilikuja ikawekwa vizuri kwamba lengo tusishindane, kwa sababu tukiingia kwenye mashindano hakika kwamba tutaunga na sisi tutakuwa waovu, kwa sababu hakuna mtu mwema anayeweza kumpiga mtu. Asante.
Nashukuru sana mwalimu, karibu.
Asante. Kwenye fungu la 23 anasema lakini kwamba Kutoka 21 mstari wa 23 anasema lakini kwamba pana madhara zaidi, ndipo utatoza uhai kwa uhai. Alafu anarudia tena jicho kwa jicho, jino kwa jino, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu. Kuteketeza kwa kuteketeza, jeraha kwa jeraha, chubuko kwa chubuko. Lakini kitu kinachonishangaza ni kwamba ukisoma hapo juu kuna hiyo kwamba mtu akimpiga mtumwa wake alafu akafa hana budi kuadhibiwa. Hawajasema atapigwa auliwe, ataadhibiwa. Lakini kama akimpiga alafu hajafa ataachwa, yani hamna kitu kinafanywa kwake, hamna kitu kimetajwa hapo. Na hiyo ndo inanirudisha kwenye Mathayo kwamba hiyo unavyosema kwamba mtu akikudai, akikushtaki kwa ajili ya kanzu mwachie aende nayo. Yaani kuna ile kwamba kuna hiyo sasa kwa mtumwa, ndo hapo naona kama hii tafsiri inakuja hapo kwa huyo mtumwa kwamba sisi inabidi tuwe chini, yani tuwe tayari kujinyenyekeza katika nafasi hiyo. Yaani haujafa mwache aende na cha kwake. Yaani kwamba inabidi anini nini tunasema kwamba mwisho wa siku ni nini, Mungu ndo anayelipiza kisasi, na kuna fungu kabisa linalosema kwamba kisasi ni cha kwangu. Tunaona hii ya jicho kwa jicho inarudiwa hata kwenye mambo ya Walawi na Kumbukumbu la Torati. Lakini sasa kwa maneno ya Yesu tunaona kwamba kumbe kisasi sio kitu ambacho tunakilipiza sisi, na tunaona hata kwa sasa tumaini letu ni kwamba mwisho wa siku nini mshtaki wetu sijui tunasema au nani shetani atakuja kuangamizwa kwa nini? Kwa sababu ya shida zote ambazo tunazipata kwa sababu ya dhambi. Sasa tunaona kutambua kitu hicho inatusaidiaje kukabiliana na hiyo kwamba hawa watu tunaona kwamba sheria au kanuni zilikuwa zinawapa nini, sijui ni amani fulani au ni
Mm.
Ungelisoma lote hilo swali.
kutambua kwamba siku moja haki itakuja, haki itakuja kuna kusaidiaje kukabiliana na nini? Kukabiliana na ukosefu, udhalimu wote tunaouona ulimwenguni sasa. Kwa hiyo ni sawa na kama zile sheria, kujua kwamba kitu ambacho ananifanyia mtu anaweza kuadhibiwa, yani ataadhibiwa. Hiyo inanipa nini? Namna fulani ya kuweza kuyakabili ninayoyapitia. Kwa hiyo hizi sheria kwa wakati huo ndio hivyo tunaweza tukaziuliza mara mbili mbili, lakini ni kitu ambacho tunaona hata sisi wenyewe kinatupa kuweza kukabiliana hata na dhambi. Unaweza kukabiliana na majaribu, kukabiliana nayo kwa sababu unajua sihitaji kuwa kama huyu anayenijaribu mimi. Sihitaji kufanya makosa kama anayoyafanya yeye. Kwa sababu gani? Yeye ana nini? Adhabu yake itakuja kwa wakati wake, kwamba sina haja ya kufanya kitu hicho.
Asante. Kumbe kwa kupitia hii siku ya Jumatano jicho kwa jicho tunajifunza vitu vingi kuhusu jinsi gani zile sheria zilikuwa zinatumika kama sehemu ya uwiano wa haki. Lakini japokuwa shida inakuja kwenye matumizi mabaya ambayo yalikuwa yanasababisha kuonyesha kama vile yanachochea visasi. Lakini kumbe tukija kujua kwa undani zaidi, sisi kama Wakristo tunachotakiwa kujua ni kwamba hatutaki kulipiza baya kwa baya, ni ubaya kwa wema, kwa sababu ipo siku haki itakuja. Atakuja yeye ambaye amesimamia haki zote na kuondoa udhalimu wote ambao upo sasa, ambao unasababishwa na dhambi na matokeo ya dhambi hapa ulimwenguni. Basi Mungu abariki, Mungu aweze kubariki neno lake na tuweze kufunga kwa ombi. Tuombe. Bwana, tunasema asante kwa ajili ya sheria na utaratibu wako ambao unaonyesha upendo kama tabia yako, na tuweze kuiakisi kwa hayo. Kae pamoja nasi ukatufundishe kila siku tukaweze kujifunza katika maisha yetu na kuwa na tabia kama yako. Katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.